Yes, mambo vipi mtazamaji wa M15 TV? Asante kwa kuchagua sisi M15 TV kuwa sehemu yako ya kuburudika na taarifa ambazo tuko hapa ambazo tunakuletea. Langu jina Jonas Jones JR, nyuma kamera ni Fabiano JR. Tuko na shabiki mwanachama kabisa wa klabu ya Young Africans, Dosa maarufu kwa jina hilo. Mwanadamu ambaye kwa siku za hivi karibuni ameendelea kuteka hisia za watu wengi na kutengeneza maswali mengi kwa wale ambao wana maswali mengi, na sisi tumekuja bwana na maswali mengi kwa ajili ya kuzungumza na Dosa mengi mazuri ya kimichezo. Hapa hatubagui wala hatuchagui. Dosa, mambo vipi mjomba?
Aisee, namshukuru Mwenyezi Mungu, naendelea vizuri. Nilikuwa na changamoto ya mafua na kifua, lakini sasa namshukuru Mwenyezi Mungu.
Unajua movie ya Cyborg?
Mungu nidhamu na juhudi.
Sasa
Ha? Mungu nidhamu na nini?
na juhudi.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, zote ziko sawa sawa.
Sasa unajua movie ya Cyborg?
Movie ya Cyborg naijua, kipindi naangalia movie mwanzoni miaka 2000 nilikuwa ni mpenzi sana wa movie. Lakini kwa sasa ni mpenzi sana wa mpira wa miguu.
Sasa miwani imekutoa
Unataka kusema nini? Asante sana. Asante sana.
kama Cyborg.
Asante sana. Asante sana.
Sasa Dosa, bwana, jana mmefanya shughuli kubwa sana pale KMC bwana, hongera.
Asante sana. Asante sana, lakini hongera zaidi kwa wachezaji na technical staff. Lakini vile vile pia nimewapongeza mashabiki waliojitokeza kwa wingi katika dimba la KMC Complex. Mpira mzuri kutoka kwa Namungo, lakini mpira mzuri pia kutoka kwa Yanga. Kwa kila kitu alichokifanya Yanga amedeserve kwa kushinda. Kwa hiyo kuna namna moja ya kuwapongeza, lakini kuna namna nyingine ya kuambia vita bado haijaisha. Tuendelee kupambana.
Bado mechi ngapi? Mbili au tatu?
Swali gumu hilo. Swali gumu.
Kwani jamaa msimamo anasemaje?
Swali gumu, swali gumu, swali gumu.
Ugumu wake nini kaka?
Swali gumu ndugu yangu. Kuna maswali mengi ya kuuliza lakini hilo swali gumu.
Ugumu wake nini?
Ya, tupo kwenye mitazamo tofauti. Kuna wanaoamini bado mechi mbili, lakini mimi pia naamini kuna mechi mbili, lakini kuna mechi moja ya ziada, mechi ambayo tunakwenda kucheza tarehe 15 dhidi ya Simba Sports Club. Haipo rasmi kwa sababu uongozi pamoja na watu mbalimbali wameshatoa kauli kwamba haichezi. Kwa hiyo nikiwa kama mdau wa miguu, mdau wa mpira wa miguu, nachelea tu kusema kwamba zipo mechi mbili kwa moja.
Mbili na hiyo tatu.
Kwa moja. Nimesema 2 kwa 1.
Si ndio jumla yake itakuwa tatu?
2 kwa 1.
Ukiwa na maana gani sasa kama ni mbili kwa moja au mbili kutoa moja?
Mbili zilizobaki kwenye ratiba ambayo tulianza nayo tangu ligi inaanza, lakini nyingine ni ile ambayo ilikuja juzi kati kwamba tutacheza tarehe 15.
Kwa ndio mbili kwa moja.
Ndio 2 kwa 1.
Sawa. Dosa, mechi ya jana bwana ilikuwa na mambo mengi sana.
Naam.
Wachezaji naona waliubonda mwingi, lakini mara baada ya mechi baadhi ya mashabiki waligawanyika. Wapo ambao wanasema Yanga ambayo ilianza na Yanga hii ambayo inaelekea kumaliza imekuwa dhaifu ile hali. Dosa, makali yameisha.
Yanga ambao nilizungumzia msimu uliopita au kile kile kipindi cha kwanza na cha pili.
Hii wakati inaanza Yanga ya goli 5, goli 4, goli 6, 5 5 zikafululiza, lakini sasa hivi naona madhara kama vile yanazidi kupungua.
Ligi imepoteza mvuto.
Kwa maana gani?
Wachezaji ari ya kupambana imetoweka. Unajua M15 tuwe wa kweli. Hizi kauli hatuchezi hatuchezi na nyima nguvu wachezaji wetu. Na hii ndio njia pekee ambayo inapelekea baadhi ya wachezaji wanashindwa kuperform vilivyo ndani ya uwanja. Baadhi ya wachezaji wanashindwa kuperform vilivyo ndani ya dakika 90. Haiwezekani. Mchezaji unamlipa milioni 30. Mchezaji unamlipa milioni 20, milioni 10 kwa mwezi. Milioni 5 wapo wachezaji. Alafu kuna kauli za ajabu hatuchezi. Mchezaji anafunga goli zuri, mashabiki waimba hatuchezi. Lazima viwango vitofautiane.
Kumbe hata ile wakina Azizi wanaweka, nyie mnashangilia hatuchezi, kumbe inawatoa kwenye mstari.
Kwa mtu anayecheza mpira anafahamu. Yaani unapambana na dakika 90 alafu mtu anakuambia wewe hujui mpira. Attitude inapotea. M15 sisi tumeshakubaliana kwamba hatuchezi, si ndio? Haina haja ikaa kila siku mayowe, wimbo, kila mechi hatuchezi, hatuchezi.
Kila mechi
Leo hii tukio la ajabu linaendelea ndani ya uwanja. Mchezaji anafunga goli, mtu anaimba hatuchezi.
inakata morali
Sijui wachezaji wanajisikiaje, lakini mtu mwenye kupenda mpira sawa sawa, mtu mwenye kujua mpira vilivyo, ile kauli haiwezi akakubaliana nayo.
ya hatuchezi.
Ya hatuchezi. Kuna mambo yanahitajika kufanyika ndani ya uwanja Na kuna mambo yanahitajika kufanyika nje ya uwanja.
Okay.
Hizi kauli hatuchezi tuziimbe nje ya uwanja.
Sio wakati mechi inaendelea.
Sio ndani watu mechi inachezwa sisi tunaimba hatuchezi, hatuchezi, hatuchezi. Brother, miluzi mingi nampoteza mbwa. Tumeshasema hatuchezi tangu since day one. Tushadhamiria hatuchezi, si ndio? Tusubiri tarehe 15. Lakini sasa hivi kila tukio mashabiki wanaleta mambo ya ajabu, hatuchezi.
Wanatoa mpaka nguo. T-shirt hujanunua? Piga nembo hapo kwenye kanzu, hatuchezi.
Wewe utafurahi nikivaa t-shirt hiyo?
Kwa matakwa yako mimi nitafurahi kuona umevaa.
Na mimi nakwambia
Content.
mashabiki wa Yanga tumepoteza mvuto sana hata kwenye vyombo vya habari. Ni kwa sababu tumeshikilia misimamo ambayo haipaswi kuonyeshwa hadharani. Tumeshikilia misimamo ambayo pengine haina afya kwenye mpira wetu. Unamuuliza mtu mechi umeionaje, na kujibu hatuchezi.
Kata kweli hata sisi waandishi.
Sijui nyinyi,
Inakata.
tunajitahidi tukuzungumza, lakini for sure kabisa kwa mtazamo wangu mashabiki wa Yanga tumepoteza mvuto. Na ndio maana unaona hata kwenye media wamepotea hivi sasa.
Yeah. Kila siku hawachezi.
Sijui ni nani aliwapa oda ya kuzungumza haya maneno.
Ya hatuchezi. Kwani kuna haja ya viongozi wa klabu ya Young Africans kutoka mbele na kuweka sawa ile swala, maana hata taarifa kwa umma ndio inaeleza hivyo hawachezi.
Viongozi, haja ilikuwepo mwanzo, ilikuwepo haja, na mimi nilishawahi kujaji kama kweli hatuchezi, inapaswa kiongozi atoke hadharani kusema kweli hatuchezi.
Mwanzo ndio akatoa taarifa kwa umma.
Kwa hiyo kitendo cha idara ya habari kuleta ile habari ni dhahiri shairi kwamba viongozi wamekubaliana kwamba hatuchezi. Sawa, hatuchezi, lakini why kila siku hatuchezi? Sawa, hatuchezi, lakini why kila siku hatuchezi?
Kwa nini? Swali.
Tumeshaamua hatuchezi, tukae kimya.
Hivi kuongea sana dalili ya uoga?
Of course.
Kwa kuna namna
Na ndio maana Waswahili wakasema miluzi mingi.
poteza. Uoga umewaingia Dosa. Mnaogopa. Wao wanasema kwamba hamwezi kutangaza ubingwa kabla mjakutana na Elie Mpanzu Kibisawala.
Kina nani wanasema hivyo?
Mashabiki wa Simba wanawaambia nyinyi timu ya mchezo.
Ni maneno tu. Kila mtu ana maneno yake kwenye kuzungumza mpira.
Ndio ionaje lakini moto kasi yake. Mpaka kabisa atazuilika kweli?
Nani sasa, Simba au Elie Mpanzu?
Elie Mpanzu.
Mimi sina doubt ya kwa Elie Mpanzu. Nilishawahi kuzungumza before. Ukiwa mtu wa mpira, mchezaji anapo received tu unajua yule pale anajua mpira.
Sawa sawa.
Since one hiyo. Anapo dribble unajua yule pale anajua mpira.
Mali imo, mali imo.
Niliwahi kuzungumza nikasema moja ya mapinduzi ambayo tumeyapata kwenye mpira wetu nchini ni ongezeko la Elie Mpanzu. Lakini kuna baadhi ya watu akili zao ni ndogo, wakanitukana na majina mengine wakanipa. Siku na jina unasikia wananiambia mimi M23.
Wanakuita M23? Bwana we. M23 si magaidi wale.
Kuna wengine wanakwenda mbele wanakuambia chawa yule.
Wanakuita chawa.
Wengine wanakuambia yule Simba yule.
Na wakati wewe Yanga.
Na mimi silazimishi kuwa Yanga.
Watajua wenyewe.
Silazimishi.
Lakini Mpanzu namuelewa.
Nilishazungumza na angalia sasa hivi scenario iliyokuwepo. Kuna kelele nyingi kwenye mitandao ya kijamii.
Kama Mpanzu anahusishwa na nyie bwana. Ilikuwa linakuja hilo swali. Umeliwahi.
Kwa hiyo wale wote na kila binadamu anaosema kwamba Elie Mpanzu ni mali ya Yanga, basi mwambie hivi, anapaswa kumheshimu Dosa kwa alichokisema.
Sababu ulikuwa mbele ya muda kuwahi kuwaambia.
Kuna watu walidiriki kusema hakuna mchezaji wa Simba mwenye uwezo wa kuja kucheza Yanga.
Kuna watu walisema hivyo.
Lakini wao leo ukiwapa kitonga wanakuambia ndani ya Simba kuna mchezaji wetu.
Ambaye ni Mpanzu. Watu hivi kwani Yanga mpo hivyo Dosa?
Sio wote.
Kwa nini mashabiki wengi wa Yanga mpo hivi?
Sio wote.
Hao ambao hao wachache.
Hizo ndo sifa za Mungu. Mungu hakushindwa kutumba binadamu kwa kitu kimoja kwa sawa.
Sasa akaamua kututofautisha. Wewe mkubali Mpanzu
Mmoja akampa rangi nyeupe, mmoja akampa chokoleti, mwingine akapewa rangi nyeusi.
kama kameraman.
Hii yote ni kutaka kudhibitisha ubora wa Mungu, uwezo wa Mungu.
Sawa sawa.
Na ndio maana ndani yetu sisi mashabiki kuna wengine wanaamini Elie Mpanzu ni mchezaji mzuri,
Yeah.
lakini kuna mwingine utampa maiki atakwambia Simba kuna mchezaji mwenye nafasi ya kucheza Yanga. Lakini ukija huku upande wa pili pia atakwambia kule Yanga kuna mchezaji mwenye nafasi ya kucheza Simba.
Kweli bwana wasema hivyo. Na kati
Lakini yote kwa sababu tumeamua kupenda vilabu pasipo kujua kwamba mpira wa miguu unahitaji nidhamu.
nidhamu yasho. Kama sisi Mungu juhudi na nidhamu.
Hongereni sana.
Asante.
Hongereni sana. Na ukiwa unamtanguliza Mungu, always utakuwa ni mkweli.
Kwa maana hiyo tukimtanguliza Mungu mbele, majibu ambayo yanaweza yakabakia kuwa ni sehemu ya uhalisia wa kile unachokizungumza ni kwamba ni kweli wapo ambao wanamuogopa Elie Mpanzu pale kukutana Young Africa.
Mimi naamini tu Elie Mpanzu ni mchezaji mzuri. Basi.
Hamna hofu nayo.
Hatuna hofu naye, ila naamini ni mchezaji mzuri na ni mchezaji mwenye sifa ya kucheza timu yoyote inayohitaji ubingwa.
Sawa sawa.
Mimi naamini hilo.
Sawa sawa.
Kama atatokea mwingine ataamini vingine, pia tutaendelea na kumsikiliza.
Lazima umpe sikio.
M15 nina changamoto ya mafua na kifua,
Pole sana dosi.
lakini kuna mambo mengi tungezungumza.
Simba!